Na mtazamaji popote pale unapotutazama, zikiwa zimesalia siku chache sana kuelekea katika kilele cha mashindano makubwa kabisa ya Qur'ani tukufu barani Afrika, kama ilivyo ada na desturi, huwa tunapata wasa wa kuyatembelea mabango mbalimbali yenye ujumbe wa kuelekea siku husika ya mashindano makubwa kabisa ya Qur'ani tukufu barani Afrika. Na hapa nilipo nipo katika barabara ambayo unaweza ukasema kwa utambulisho wa haraka sana ni barabara ambayo inaelekea Temeke hospitali, na kadhalika barabara hii inaelekea Temeke Stereo, maeneo ya Stereo ni maarufu sana karibia na soko hilo. Kwa wale wakazi wa jiji la Dar es Salaam na wanatemeke kwa ujumla watakuwa wanaifahamu sehemu hii barabara. Lakini alikadhalika barabara hii ndo ambayo inatumika na magari ya kutokea Tandika, Buza na mengineyo kuelekea mjini na hata kuelekea maeneo ya Buguruni na alkadhalika. Ukiangalia bango hili pia ni miongoni mwa mabango ambayo yamekaa kimkakati mkubwa sana. Kwa sababu gani? Hii ni sehemu ambayo ina mjumuiko mkubwa sana wa watu mbalimbali, kwa sababu ukiangalia cha kwanza, barabara hii ni miongoni mwa barabara kubwa sana, inatumiwa na magari mengi sana na wapita njia wengi sana, kwa sababu ni miongoni mwa barabara ambazo zinaunganisha na maeneo ya Buguruni, Mbezi na alkadhalika. Kila ambapo lipo bango la mashindano haya, sisi tunafika na kuona ni kwa namna gani wananchi na wadau mbalimbali wanajitayarisha kuelekea tarehe 24 ya mwezi wa tatu mwaka huu 2024. Wapi? Ni katika uwanja wa Taifa, uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo ndio kitakuwa kilele cha mashindano ya Qur'ani tukufu. Kwa muda gani uko unafanya biashara eneo hili?
Mimi hapa nina takriban miaka 3.
Miaka 3. Haya bwana, sisi tumekuja bwana kwa ajili ya hili bango ambalo lipo jirani kabisa na hii sehemu ambayo unafanya biashara. Bango hili wewe ni mara ya kwanza kuliona?
Hapana, mimi na msimu wa pili ndo naliona hiyo.
Msimu wa pili unaliona?
Ndio.
Sawa sawa. Ni mashindano makubwa kabisa ya Qur'ani tukufu barani Afrika. Kwako wewe ikiwa ni msimu wa pili unaliona bango hili, je, ulishawahi kuhudhuria hata mashindano ya aina yoyote hapo uwanja wa Taifa?
Kwa kweli niliwahi kuhudhuria. Niliwahi kuhudhuria uwanja wa Taifa pale kwa Mkapa. Na imani mashindano mazuri sana na anatuletea chachu sisi vijana ambao walijaribu kupotea, wanakuwa naweza nikasema labda ambao hatujaingia katika muongozo wa Mungu. Kwa hiyo na imani hilo bango linatupa sisi chachu vijana ambao tuliojisahau kumfuatisha Mwenyezi Mungu. Kwa kweli linatupa chachu sana.
Mwaka huu yatafanyika tarehe 24 ya mwezi wa tatu, mwezi wa tatu mwaka 2024. Yani tumesalia na siku chache kweli kweli kuelekea katika siku hiyo. Wewe umejiandaje kuelekea katika siku hiyo?
Ila mimi nimejiandaa kwa kwenda kushuhudia.
Kushuhudia.
Kwenda kuangalia.
Hakikisha siku hiyo panapo majaliwa Mwenyezi Mungu lazima ufike.
Lazima nifike. Yaani mimi nafunga biashara yangu kama ninavyofanya misimu yote. Nafunga biashara na kwenda pale kushuhudia. Watu wengi, kiingilio bure. Kwa nini usiende bwana? Kitu bure. Ukiambiwa na hela ukamwangalie Diamond Platnumz unaenda. Kwa nini leo jambo la Mungu bure ushindwe kwenda? Tunaenda ili mradi tuwape support ambao wale walojaliwa kusoma Qur'ani, tunawapa support.
Mwaka jana nakumbuka mshindi wa kwanza aliibuka kutokea nchi ya Misri. Mwaka huu zawadi ya kwanza itakuwa ni milioni 27 kwa mujibu wa bango ambalo linaelezwa hapo. Unafikiria na unatamani pesa hiyo ibaki Tanzania, yani katika zile nchi shiriki 19 isiende kokote, pesa hiyo ibaki Tanzania, kwa maana mshindi wa kwanza atokee Tanzania?
Kwa kweli mimi nilikuwa nafurahi sana, ningefurahi sana ushindi ungepatikana, hata mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu watokee Tanzania. Nilikuwa nafurahi sana. Nakumbuka msimu, sikumbuki msimu gani aliibuka mtoto wa kike, hata jina lenyewe nishalisahau kidogo. Aliibuka mshindi si namba 3, namba 4. Nafurahi, nilifurahi sana, nilisema kumbe na sisi tumo katika watu ambao tunaabudu Mwenyezi Mungu, yani tunafuatilia Qur'ani.
Tumo. Lakini sasa tukionekana washindi wa mwisho tena inaonekana kila kitu sisi tuko nyuma, hata kwenye dini, mpira, michezo mingine mbalimbali sisi wa mwisho. Kwa hiyo hata kwenye dini jamani, sio vizuri. Tusomeni, tuwafundisheni watoto wetu Qur'ani, imradi hizo huyu Kishki kiukweli anajitahidi kwanza kufanya kuweka mashindano. Binadamu wachache sana, kila mwaka binadamu wachache sana wanaweza kufanya vitu kama hivi.
Kila mwaka.
Hiyo hela mtu utakiwa ufanye mambo yako, lakini unaamua kuwagaia vijana, maana hapa hajachagua umri, vijana, wazee, mwenye uwezo wafanye hivyo. Kwa nini leo hii na sisi tusimsupport? Maana tusome kwa wingi, tuwe wengi, imradi hata wenzetu nchi jirani, maana tushazoea Misri ndio wanaongoza, sijui kwa sababu Waarabu ni ile wepesi. Sio kweli jamani, hata sisi ngozi nyeusi tunaweza, tunaweza sana,
Asante sana kaka. Kwa kumalizia, naona uko kwa maeneo ya biashara. Wewe upo hapa kwa muda mrefu sana. Watu wanavolitazama ili bango, kwanza muonekano wake na namna lilivyo, ujumbe unaona kabisa unafika namna watu wanavyoliona.
yani sana, kwa sababu hapa kila anayevuka kwanza, anayetokea Mbagala, anayetokea Mbande, anayetokea Tandika, kwa sababu hiyo hapa wameliweka sehemu center, kwa sababu watu wanaenda hospitali. Ina maana hospitali ni sehemu ambayo watu wanafika, wanaenda kituo cha polisi. Ina maana sehemu ndio sehemu watu wanaofika. Yaani wameliweka sehemu center. Anayepita kwanza lazima aliangalie, lazima apate ujumbe. Na anapita wengi sana, sio watoto, sio yani anayepita yote lazima aangalie, asome. Hata kama kusoma hajui, lakini kitengo ameona ile picha tu pale, anajua kabisa hapa kuna jambo, ili jambo linafanyika kwa kipindi fulani. Kwa hiyo wameliweka sehemu center, sehemu nzuri sana, ujumbe watu unawafikia bila shida, kwa sababu ni sehemu kubwa sana hii.
Nikushukuru sana kaka.
Asante.
Endelea na biashara. Kaka kwema? Shwari kabisa. Heri. Bwana, bango unaliona hilo?
Bango nimeliona bwana.
Umeliona? Waitwa nani kaka?
Mimi naitwa Haji.
Haji.
Yes.
Vipi tarehe 24 ya mwezi wa 3 2024 utakuwepo pale uwanja wa Taifa?
Nitakuwepo, lazima niwepo, lazima niwepo.
Au sio?
Yes.
Kipi kinakufanya useme lazima uwepo? Yaani kipi kinakwambia lazima niwepo? Kwa sababu tushazoea kwenye mpira, kwenye nini, mtu lazima uwepo, jitahidi. Lakini hapa kwanza kiingilio bure, lakini ni jambo la kimungu zaidi, la kiimani. Kipi kinakufanya lazima useme lazima niwepo?
Yaani lazima niende, mimi mwenyewe ni Muislamu na jambo linanihusu.
Sawa sawa.
Ule sio mpira, ni kitu cha kwenda kujifunza, kuchukua, kwa sababu si wengine hatujasoma mpaka kufikia huko, inabidi tukajifunze
Pata hamasa.
hamasa.
Sawa sawa. Una ujumbe gani kwa wanaoandaa mashindano kila mwaka na kujitahidi kuweka mabango kama haya maeneo ambayo wewe ni bodaboda bila shaka uko hapa na bango unaliona na wengine wanaliona.
Yes.
Una ujumbe gani kwa wanaoandaa mashindano haya na kuweka matangazo kama haya?
Kusema ukweli, kwa ujumbe wao sikuwa nao. Sema nashukuru wamekuja kutuwekea nani kama hapa, wamekuja kutuwekea bango. Tumefurahi kweli kweli. Na kila mwaka lazima iwe hivyo, bango linakuaga linawepo, yani bango linawepo, yani tunaliona kabisa, na kama hivi tunatia hamasa na wenzetu tunaokuja kupaki nao tujumuike pale.
Bana, hali si nzuri sababu hali ya mvua, lakini bango letu mashallah alipigwi na mvua, liko katika ustandard ule ule na quality ile ile, alichafuki wala halilowani, quality nzuri na material mazuri kabisa. Mshindi wa kwanza safari hii ataondoka na shilingi milioni 27. Wewe ungependa hizi pesa zibakie Tanzania ama ziende?
Mimi napenda ibakie Tanzania
Kwa nini na wakati washiriki wako takriban 10, washiriki wako 21 kutoka nchi 19?
19, lakini mimi napenda nchi yetu ingekuwa tungeongoza na sisi
Kwa nini?
ili tupate hamasa ya kupata mashindano kama haya, kwa sababu si wenyewe tunakuwa yani kila siku wageni wanavyochukua inakuwa iridhishi, na sisi tuonyeshe muonekano na si kwamba tumo kwenye nani ya dini yani.
Sawa. Bwana, kwa kumalizia, mambo kama haya yanatupa hamasa katika mambo yetu ya kiimani na kukisoma kitabu hiki cha Qur'ani tukufu, ndio kwa sababu mashindano yenyewe yanashindaniwa hiki kitabu. Mimi na wewe ni vijana, sisi hatujabahatika kukisoma na kuhifadhi. Kwa hamasa unayoipata kupitia mashindano haya, una maandalizi gani kwa mtoto wako pengine na yeye siku moja tuje kumuona anashiriki hapo, pengine anashinda hata kuondoka na zawadi ama kuondoka na shilingi milioni 27.
Saba. Mimi napenda hata kama nitakuwa na kijana wangu ndo kama hivyo tu, nitajitahidi kwa kadri na uwezo wangu ili apate na yeye kufikia hatua hii, yani ya kuja kushindania na mimi nipate kufurahi, nijue kabisa mwanangu naye anapambania kweli, yupo kwenye dini.
Sawa sawa. Bwana, kushukuru sana.
Asante na nyinyi.
Tuhakikishe tarehe 24 ya mwezi wa
4 tujumuika kwa pamoja wa mwezi wa 3 mwezi 24
3 mwaka huu 2027 tunakutana ndani ya uwanja wa Taifa.
wa Mkapa.
Okay, poa kaka. Kaka, habari yako?
Salama, vipi hali?
Kwema.
Kwema kabisa.
Waitwa nani kaka?
Naitwa Akmal Zair.
Nani?
Akmal Zair.
Mashallah, jina zuri sana Sheikh. Mungu awabariki wazazi wako kwa kukuchagulia jina zuri.
Amin inshallah.
Bwana, kilichotuleta hapa ni hili bango ambalo lipo juu huku, mashindano makubwa kabisa ya Qur'ani tukufu Afrika. Ni tarehe 24 ya mwezi huu wa tatu, ya mwezi wa tatu mwaka 2024 ndio yatafanyika pale uwanja wa Taifa wa Benjamin Mkapa. Bwana ni Muislamu, kwa kweli Qur'ani hata nikikwambia usoma hapo utaisoma tu. Kuelekea tarehe hii, we umejiandaje na kipi ambacho mpaka hivi sasa kinakwambia bwana, yoyote iwapo lazima nifike?
Kiukweli alhamdulillah tumejiandaa vizuri. Kiukweli mimi mwenyewe ni Muislamu pia. Tumejiandaa vizuri na siku hiyo kwenda kuhudhuria mashindano ya Qur'an, na tunatakia pia kila la heri Tanzania kwa ushindi huu, yani mshindi wetu atokee Tanzania,
Nchi zipo takriban nchi 19 zinazoshiriki, washiriki wakiwa jumla ya 21, kwa sababu Tanzania inapata nafasi ya kuingiza washiriki watatu kutokea Zanzibar, kutokea huku na alikadhalika mshiriki maalumu kutokea kwa taasisi inayoandaa mashindano, taasisi ya Al-Hikma, mshiriki maalumu kutokea Al-Hikma. Kwa ujumla wako washiriki 21. Mwaka jana mshindi wa kwanza alipatikana Misri. Mwaka huu wewe unasema unatamani mshindi wa kwanza awe
ni Mtanzania.
Mashindano haya yanaleta hamasa, watu wanapita hapa wanaliona bango hili, ujumbe unafika. Imekuwa ni hamasa kiasi gani wewe kama kijana pengine ungetamani kijana wako siku moja umuone akisoma pale uwanja wa Taifa katika mashindano haya, kama ukija kujaliwa au kama unayo?
Nikijaliwa inshallah nitatamani sana mwanangu pia aonekane katika tamasha la Qur'an.
Kwa nini inakufanya uwe na nia hiyo ya kwamba inshallah mwanangu na mimi nitajitahidi kupambana aje kushiriki mashindano haya?
Cha kwanza kabisa, Qur'an ni kitabu tukufu sana na kitabu kinachomuongoza binadamu. Kwa hiyo nitafurahi sana kumwona mwanangu akishiriki katika tamasha hilo. Ndio kabisa.
Okay bwana, mimi nakushukuru sana, lakini una ujumbe gani sasa kwa wanajamii wanaotazama, Waislamu, wasiokuwa Waislamu, kuelekea tarehe 24 ya mwezi wa 3 2024 katika mashindano makubwa kabisa ya Qur'ani tukufu barani Afrika?
Mimi naomba sana Watanzania wote tuhudhurie kwa sababu itakuwa ni siku kubwa sana yenye furaha. Kiukweli Waislamu wote tutafurahia jambo hilo. Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu
Oh, tukutane uwanja Inshallah.
wa Taifa inshallah.
Shukrani sana.
Amin.
Mtazamaji, ni maeneo ya Temeke hapa kuelekea hospitali ya Temeke, alikadhalika kuelekea barabara hii ya Stereo, mkabala kabisa na makutano ya Sudani hapa na magari yanayotokea Tandika kuelekea Mnazi Mmoja ama kuelekea Mbezi, ndipo ambapo bango hili lipo. Kwa hakika mara zote nazidi kusema kamati inayoandaa mashindano haya inahitaji kongole kubwa sana. Ni kwa nini? Ni kwa namna ambavyo jiji la Dar es Salaam ikifika wakati huu huwa linatapakaa. Wengi ukiwauliza wanasema wanajifaharisha kutokana na hiki ambacho kinafanyika. Yamezoeleka kuonekana mabango mbalimbali ambayo yakielezea matamasha tofauti tofauti, lakini bango hili ni bango ambalo linaelezea na kuhamasisha kunako Qur'ani tukufu. Sisi tunajitahidi kila ambapo bango hili lipo tunafika na kujaribu kuongea na watu tofauti tofauti kwa ajili ya kufahamu mengi zaidi kutoka kwao, lakini kubwa zaidi ni kuelekea tarehe 24 ya mwezi wa 3 pale uwanja wa Taifa mwaka huu 2024 katika kilele cha mashindano haya ya Qur'ani tukufu barani Afrika. Endelea kufuatilia, lakini alikadhalika hakikisha haukosi siku hiyo. Bye bye, tukutane wakati ujao.
Quran ni kitabu cha ajabu. Herufi moja, thawabu 10.